Serikali imesema sanamu iliyo Addis Ababa, Ethiopia kwa asilimia 92 ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kamati iliyoundwa kuthibitisha hilo ikishirikisha Wizara ya Utamaduni na Sanaa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na mtoto wa Mwalimu Nyerere, Madaraka Nyerere. Hivyo hivyo msimamo wa serikali utaendelea kusalia kuwa msimamo wa Wizara ya Utamaduni kuwa ni sanamu ya Mwalimu Nyerere. Hayo imebainishwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Kimataifa, Balozi Saibu Musa alipozungumza na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa wamejiridhisha pasina shaka juu ya sanamu hiyo.
Kwa hiyo kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho na kukubali, kamati iliridhika. Na iliridhika kwa vigezo gani? Cha kwanza, mwalimu mnayemuona katika sanamu ile ya Addis ni mwalimu anayeelezwa wa miaka 60 mpaka miaka 80, wakati yuko active katika mapambano ya kusaidia kuleta uhuru na maendeleo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kauli ya mwanawe Madaraka Nyerere ameitoa mara kadhaa, na mpaka siku ya uzinduzi mimi nilikuwepo pale mjini Addis. Siku ya uzinduzi ameendelea kusisitiza kwamba yule ni baba yake, na kama kuna mtu ambaye anabisha basi amuulize yeye Madaraka huyo. Na ningeomba kama mtataka, mbali ya maelezo ambayo nayatoa, mtapenda kumhoji kuhusiana na swala hili, basi mnaweza kumtafuta na kuweza kufanya hivyo. Taratibu za kitaalamu zinasema kwamba unapotengeneza sanamu unatakiwa uipatie, ufikie angalau asilimia 75 ya sanamu unayotengeneza. Sanamu ile ya Addis kwa kitaalamu na matokeo yake ni ya asilimia 92. Ni asilimia 92. Na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Ndumbaro alitoa ufafanuzi wa kina, na yeye mnaweza mkamfuata mkamuuliza. Wale ndio wahusika wakuu wa kwanza. Kwa hiyo mapokeo yaliyopokelewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio mapokeo ya serikali, na ndio msimamo wa serikali kwamba ile ni sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nataka mumuhusishe wa miaka ya 60 mpaka 80, ndio picha ambayo wamejaribu kuitoa. Wapo wanaolinganisha na picha ya mwalimu wanaoiona sasa hivi wanataka ile ionekane kama alivyo mpaka miaka ya 90 wakati anafariki. Sivyo ambavyo ile imetengenezwa. Na siku ambayo inatolewa katika tanuri kule nchini Ubelgiji, kamati ilikuwepo na ikaridhika.